Koje huo sasa?
Mtumishi wa Mungu, dada huyu alikuja mahali hapa akiwa na shida. Alikuwa amefunga kuona siku zake kwa muda wa miezi 9, na hiyo tatizo lilimpelekea mwili wake kukauka kama samaki mkavu aliyekaushwa kwa moto.
Wewe.
Lakini baada ya kumwombea Mungu ametenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku zake zimepatikana?
Yaani baada ya kumbandika mkono na kumwombea kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe.
Kabisa mtumishi wa Mungu. Mungu wako ametenda wa mahali hapa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kija Mageme. Naitwa Kija Mageme.
Gija? Ni Gija Kija?
Kija Mageme.
Kija Mageme. Unaishi wapi?
Naishi Budeka.
Budeka iko wapi? Biashara hapo. Ehe, ulikuwaje sasa? Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo langu ni kweli nimebeba mimba. Nilienda hospitali nikapimwa nikaona kwamba hamna mimba.
Ulikuwa na mimba?
Ndio.
Sasa unataka kuniambia tumetoa mimba yako sasa kwa lugha nyingine, si ndio maana yake? Sasa kama alikuwa amefunga siku zake, akaenda kupima akaambiwa ana mimba. Uliambiwa?
Niliambiwa sina, ni na mavidonda tu na maminyoo.
Hii ni FichuaTV. Unatazama FichuaTV, nuru ya ulimwengu. Hii ni Fichua TV.
Ndani ya tumbo. Aha, imetokea nini sasa baada ya kuja kanisani?
Niombea ndoka nikaanza kutoka damu.
Ikatoka damu. Hiyo damu imechukua muda gani? Ulikuwa umefunga muda gani? Miezi 9. Yaani maana yake ni mtoto huyo, kama angekuwa ni kuzaa angekuwa Kwa hiyo akafunga tumbo miezi 9. Sasa tatizo lilikuwa ni nini? Ni mavidonda na minyoo.
Ndio.
Sasa vidonda na minyoo vimetokaje kwa maombi?
Hata mimi sijui sasa.
Hata mimi sijui. Hata mimi sijui. Kama ambavyo hujui na mimi sijui kilichotokea. Kwa sababu mimi ninachofahamu nilikuombea. Wewe sasa hizi unaendeleaje?
Inaendelea vizuri tu.
Unaweza ukafikiri alikuwa na sumu na ngozi. Njoo. Angalia ngozi yake sasa. Naiona? Kwa hiyo ilikuwa ni sumu ambayo inakaa ndani ya tumbo kwa sababu ya siku zake hazifanyi nini? Hazitoki. Kumbe ile damu inatokaga inakoga ni sumu. Unaona? Bagosha Kija.
Kiliopo humo ni nini sasa?
Hata mimi najiuliza lililokuwemo ni nini sasa na mimi. Unajua hii hata na mimi najiuliza kama ninavyojiuliza kilichokuwemo ni nini? Kwa hiyo umepona?
Naendelea vizuri.
Damu zinaendelea kutoka?
Hamna.
Umekoma kabisa.
Nimekoma kabisa.
Usije ukakoma tena mara nyingine.
Ndio.
Unataka ukae kawaida kama wengine. Itakuwa hivyo na kuzaa utazaa.